Wanawachieni chama chenu. Sasa mtashinda vipi kama mnabaki na chama kama cha familia?
Huhali gani mtazamaji wa Come Tv Tanzania, ni matumaini yetu utakuwa ni mzima wa afya. Hii hapa ni habari tunakusogezea na ni kutokana na sakata la mchungaji Peter Msigwa kuhamia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuachana na chama chake cha zamani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo linawaibua wanaharakati mbalimbali wa kisiasa pamoja na kidini. Na huyu hapa ni Sheikh MWAIPOPO, kiongozi wa kidini na mwanaharakati huyu, akizungumzia juu ya uhamaji wa mwanaharakati mchungaji Peter Msigwa.
Kwa nini msimwambie anataka vya yule anayetamia chama kama cha kwake?
Wakati unatizama video hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zingine zaidi. Come Tv Tanzania, karibu tuongee.
Nimpongeze ndugu yangu mchungaji mtumishi wa Mungu Mr. Msigwa, Peter Msigwa. Na hili ndio namalizia mada yangu hapa. Na ndio maana vijana walikaa wakaona ni bora tuunde hiki chombo cha umoja wa vijana wapiga kura, vijana wa mitaani, wa vijana kuanzia miaka 18. Kwa nini tumeamua kuweka chombo hiki? Ndugu zangu, tukio lililotokea juzi la ndugu yetu Peter Msigwa, ili tukio ni muhimu sana Watanzania mjifunze. Niliwahi kuzungumza mwanzo nikasema kwamba hivi vyama ni kampuni za watu, wakanishambulia sana watu. Walinishambulia sana. Maneno yale niliyazungumza wakati ule watu wanazungumzia masuala ya bandari. Na jana nimemsikia ndugu yangu kaka yangu Mwabukusi, nikupongeze sana kaka yangu. Umekuwa ni mkweli kabisa kuhusu Mwabukusi. Yaani umezungumza mambo ya maana kabisa Mwabukusi kuhusu Peter Msigwa. Msigwa wakati anarudi amesema chama alichokuwa anakitumikia ni kampuni ya watu fulani, haifanyi kazi kama inavyojiita chama cha demokrasia, watu watoe maoni yao. Ni chombo cha watu fulani, biashara ya watu. Hiyo ndio sababu imemfanya Msigwa aondoke. Sasa nakutahadharisheni vijana, muwe makini, mtakwenda kutumikia watu wasiostahili kutumikiwa, mtapoteza muda wenu. Tunahitaji wasomi wote mje msapoti Rais Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kusukuma gurudumu la nchi ili Watanzania mwatumikie wasomi, ili Watanzania wapate unafuu wa maisha. Huu ni ukweli. Msipoteze muda wenu wasomi sehemu ambayo haikustahili. Yaliyomkuta Peter Msigwa, kumbukeni ndio alimkuta Zitto Zuberi Kabwe. Kwa sababu huwa mwenyekiti wa chama umefanywa kama ni mali ya mtu, mali ya Mbowe. Zitto Zuberi Kabwe alivyonyoosha mkono wake kutaka kugombea mwenyekiti, alipigwa rungu, akaambiwa ondoka, tukutaki. Ndio kilisababisha Zitto Zuberi Kabwe akaanzisha chama chake cha ACT Wazalendo. Angalieni haya mambo. Zitto alikataliwa kwa sababu tu ya kutaka mwenyekiti. Chacha Wangwe alikuwa anautaka mwenyekiti. Chacha Wangwe kapelekea akawa amepata ajali tatanishi, mpaka leo hatujapata majibu ajali ile chanzo chake ni nini, akawa amepoteza maisha. Kila anayetaka mamlaka ya juu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo anaonekana hafai. Mwenyekiti Freeman Mbowe yeye ndio mtu wa kwanza kutaka katiba, anasema katiba hii haina ukweli, inaminya demokrasia. Lakini watu mnasahau kwenye vyama vyenu na nyinyi mnaiminya demokrasia, kwa sababu MNAPOANZISHA vyama vya siasa sio mali ya familia, mnaikamata demokrasia ya kweli. Mngekuwa kweli mnalenga demokrasia, haiwezekani Bwana Mbowe umeanza wenyekiti wako toka mimi nakumbuka bado mimi Chalii, wakati wa serikali ya mzee William Benjamin Mkapa, Mbowe ni mwenyekiti. Angalieni, hata Mungu amebadilisha mitume, kamleta Ibrahimu, kamleta Musa, kamleta Nuhu, kamleta Yesu, kamleta Muhammad. Kwa nini wewe hutaki kubadilika ukawachia na wengine? Mimi nazungumza haya, sikutumwa na chama chochote wala dini yoyote. Hapa sikusimama kwa niaba ya dini. Dini ni yangu msikitini, dini ni yako kanisani. Hapa nazungumza masuala ya kijamii. Nimekuja kama mwenyekiti wa vijana na nataka vijana wapiga kura, vijana wa mitaani ambao nyinyi ndio wapiga kura, ndio tumaini la kesho. Jipangeni na myajue haya. Mbowe umeanza toka wakati wa Mkapa. Mkapa kaondoka, wewe upo. Mbowe ukaja wakati wa Kikwete mwenyekiti. Jakaya kaondoka, wewe upo.
Mbowe umekuja wakati wa mzee John Pombe Magufuli, Magufuli kaondoka, wewe upo. Mbowe umebaki wakati wa Samia, Samia ataondoka atakuacha. Hivi kweli miaka zaidi ya 30 wewe mwenyekiti, hata kupendwa gani kwa namna hiyo? Miaka zaidi ya 30. Yaani mtu anazaa mtoto anamaliza darasa la 7 wewe upo, anamaliza form 4 wewe upo, 5 na 6 anapiga wewe upo, anachukua degree chuo kikuu wewe upo, anachukua masters wewe upo, anachukua PhD wewe upo tu kiongozi. Jamani, sasa haya ndio amemtoa Peter Msigwa. Sasa ametoka, watu wanashambulia kwamba huyu anataka vyeo. Kwa nini msimwambie anataka vyeo yule anayetamia chama kama cha kwake? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kukusifu sana kaka yangu Peter Msigwa, umeamua maamuzi sahihi kabisa, umeonesha ukomevu wa kisiasa, umeonesha namna gani unavyotaka kuwatumikia Watanzania. Hauoneshi namna unataka kutumikia tumbo lako au familia yako. Huu ndio ukweli niliotaka kusema hapa, na nausema na mimi kama kiongozi naongoza watu wenye akili, vijana wenye akili, wenye kujitambua. Kwa hiyo Watanzania, someni alama za nyakati, msije mkadanganywa kwamba kuna watu wana vyama, kuna watu wana kampuni zao za kifamilia zinazotaka kukidhi mahitaji yao, na tunakokwenda na kuelezeni mtasikia mengi. Haya haya ndio aliyomtoa Wilbrod Peter Slaa ndani ya demokrasia, chama hicho cha Chadema ndio alimtoa Slaa, akaamua kurudi, akaamua yani wale watu wa maana wanawachieni chama chenu. Sasa mtashinda vipi kama mnabaki na chama kama cha familia? Mtashinda vipi? Au Watanzania mnafanya kuwa ni wajinga? Mnafanya Tanzania ni wajinga. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hatuwezi kukaa kimya tukayaona haya kwa kuogopa kuyasema kwa kisingizio eti ukisema uonekane wewe umenunuliwa. Ila ukiwa upande wa watu ambao hawana mwelekeo uonekane wewe uko sahihi. Hapana, hii sio, itakuwa sio demokrasia. Tuheshimu maoni na mimi heshimuni maoni yangu, lakini nichukue fursa hii kumsifu Rais wetu Samia Suluhu. Tumeona reli ya mwendo kasi imekwisha kutokea Dar es Salaam mpaka Makutopora imekwisha. Barabara zetu ndani ya jiji la Dar es Salaam zinakwisha. Barabara ya mwendo kasi kutoka hapa Magomeni mpaka Ilala kwenda mpaka Chanika, Gongo la Mboto inakwenda vizuri, na hizo barabara tutapita sisi na nyinyi vijana wote wa mitaani. Samia hapandi daladala, sisi ndio tutakaopanda, ndio tunakusifu, tunasema umefanya kazi. Atakayepinga apinge kwa chuki zake na ubinafsi wake. Hayo wala sio mambo ya kupinga. Yale maneno ya Mbowe kwenda na wadanganya watu eti rais Mzanzibari, rais Mzanzibari ni Mzanzibari ndio. Mbona we Mchaga tukujadili Uchaga wako? Mimi Mnyakyusa, mbona mjadili Unyakyusa wangu? Kwa nini mjadili Uzanzibari? Samia sio Mzanzibari, Samia ni Mtanzania. Acha kuwadanganya watu. Rais Samia Suluhu Hassan ni Mtanzania. Maneno ya kutuambia Mzanzibari, hatuhitaji kuyasikia hayo. Ni Mtanzania na amekaa pale kwa mujibu wa katiba kujiweka. Na watu wa kulaumu au kufanya hayo wangesema CCM. CCM wenyewe wamelizika, wamefurahi. Watanzania sisi wenyewe tumelizika, tumefurahi. Sasa watu waambie eti rais Mzanzibari, Mzanzibari. Hatujadili Uzanzibari sisi. Kwa la mwisho ni visifu vyombo vya ulinzi na usalama. Jeshi la polisi, Inspector General wa polisi Camillus Wambura uko vizuri, sisi ndio tuko chini huku tunaona. Idara ya usalama wa taifa inafanya kazi yake, tunaona nchi inakwenda. Bila hawa watu nchi isingekwenda. Jeshi letu kuu, mkuu wa majeshi, tunaona wala hitaji sayansi yote ya kujua haya nchi na amani, na amani ipo chini vizuri, wala hakuna Mtanzania hata mmoja mwenye mawazo ya kuandamana au ya kuvunja amani. Huu ndio ukweli. Kama swala la umaskini sio Tanzania tu, Uganda, Kenya wana hali mbaya kuliko sisi Tanzania. Sisi tunatembea tunaona, na kama nasema uongo niambieni, Afrika gani na maisha? Huu ni ukweli wa dhati na Mungu ni shahidi. Sisemi kwamba watu wanaofanya uharibifu katika nchi wapewe sapoti. Nazungumzia ukweli. Hata Ulaya tuna ndugu zetu wako Marekani, wako Ulaya, Tunaongea nao siku na mchana, wanasema hali ya maisha kule ni ngumu, kama huna kazi utoboi. Tusidanganye watu. Jamaa zetu wako South Africa, umeme umekuwa ni shida South Africa. Nchi imejengeka, lakini tabani raia wake. Kwa hiyo tusiwe watu wa kulaumu tu, viongozi wanavyojitoa tuwape moyo. Tuwape moyo viongozi wetu. Mimi nakushukuruni sana viongozi wa nchi yetu na vijana wa Kitanzania, kuweni wastamilivu. Maisha haya anatengeneza Mungu. Sisi tuna serikali inaongozwa na wanadamu, wanafanya jitihada zao za kibinadamu, lakini Mungu na yeye ana yake. Mungu ana yake. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi. Kama kuna mtu ana swali, niko tayari kupokea maswali. Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili na maswali huepusha.